Imepiga jeki timu ya taifa ya Harambee Stars kwa kuwapa ufadhili wanapojiandaa kwa mechi za kirafiki. Stars wameingia kampini kujitayarisha kukabiliana na Djibouti na Pakistan kwenye mechi za kirafiki. Kikosi hicho kitaondoka wikendi hii tayari kwa michezo hizo.
The preparations that you're preparing for. We want you to be as ready as you can be when the qualifiers start in November this year. And I'm glad that we are doing advanced planning.
Now you can do it.
Hola, hola, hola. Excellent. Excellent. Timu yetu iweze kushindana jinsi inavyostahili. Hatungependa timu yetu ishindane kwa hali ambayo inatatanisha. Tunataka vijana watayarishwe inavyostahili, na ndio sababu tupo hapa. Tupo hapa kuanza hiyo safari rasmi. Kuja kwangu hapa ni dhihirisho dhati ya kwamba serikali iko tayari kuunga shirikisho la soka hapa nchini na kuunga timu zetu za kitaifa, timu za wanaume Harambee Stars na hata timu za kinadada Harambee Starlets, kuwaunga mkono vilivyo na kuhakikisha kwamba wanajitayarisha jinsi inavyostahili.
Ilikuwepo 2016 ndio tulipata waziri anakuja kwa camp ya Harambee Stars. Kwa hivyo nashukuru leo nimesema kwamba tuko na support, unequivocal support kutoka kwa government, kutoka kwa president, kutoka kwa waziri, na leo umemsikia waziri mwenyewe akiongelelea. And so nashukuru sana, ni siku nzuri ya kuonyesha kwamba tena tunashikana mkono na serikali kufanya mambo ya football, kupanga. So yeye mwenyewe kuja ni vizuri na kuongelelea mambo ambayo tumepanga nao. Kwangu ni kusema asante na kuonyesha kwamba tumebadilisha mambo sana kutoka mambo yaliyokuwa mwaka uliopita.
And this means we can solve a lot of problems we have in organization and so on. And this will help us as technical staff and the players too. So especially now when at this moment we was not really knowing enough how we will handle this camp, how we will travel. So this will help a lot. And about this camp, if you ask about the camp, there will be a lot of players missing because of injury or because they are playing till I think 11 of June, some even will play on 12th of June. So it doesn't make sense to invite them to come there.